Watumiaji wa bahari na wananchi wa maeneo ya ukanda wa pwani wametakiwa kuchukua tahadhari na kuendelea kufuatilia, pia kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, pamoja na kupata ushauri na miongozo ya wataalamu wa kisekta. TMA imeeleza hayo katika taarifa yake kwa umma juu ya taarifa iliyotolewa Mei 17, 2024 na mamlaka hiyo kuhusu uwepo wa kimbunga IALY katika bahari ya Hindi kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar. Mifumo ya hali ya hewa inaonyesha kuwa kimbunga hicho kimeendelea kuimarika na bado kinaendelea kusalia katika bahari ya Hindi kama ilivyotabiriwa awali. Hadi ilipofika saa 3 asubuhi siku ya jana ya Jumapili Mei 19, 2024, kulikuwa na umbali wa takribani kilomita 680 mashariki mwa pwani ya nchi yetu, imeeleza taarifa hiyo kutoka TMA. Kutokana na umbali huo kutoka nchini, vipindi vya upepo mkali unaokadiriwa kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinaweza kujitokeza katika bahari ya Hindi, hususan kutoka jana Mei 19, 2024 na hadi Jumanne Mei 21, 2024. Vile vile vipindi vya mvua vinaweza kujitokeza katika maeneo ya ukanda wa pwani hususan katika Mei 21 na Mei 22. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga hicho na athari zake kwa mfumo ya hali ya hewa hapa nchini na itaendelea kutoa taarifa kila inapobidi. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.